Asifiwe. Naomba sasa tunaweza tukaketi. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ambaye ni mgeni wetu maalum, mgeni rasmi, lakini pia Mhashamu Askofu Dr. Frederick Shoo, mkuu wa kanisa mstaafu, Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niwe wazi dada yangu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na pia niwe wazi, ninamfuatilia sana, ninakubali sana kazi zake za kisheria na ushauri wake mzuri, lakini unyenyekevu wake hata nilipomwalika ameweza kuja. Mungu akubariki sana Profesa. Waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia kutoka nchi za nje, Mhashamu Askofu Yonas Dibisa, we mwakilishi wa fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani, Wahashamu maaskofu wenzangu wa KKKT, maaskofu wa makanisa mengine mliopo. Tumekuwa na maaskofu na viongozi wa makanisa kutoka karibu nchi 74, jambo la kipekee sana. Wapendwa viongozi wengine, kipekee hapa nitaje kutoka UEM, maaskofu pia wa makanisa kutoka makanisa tunayofanya kazi pamoja katika WCC, katika CCT na mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kusahau Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wangu wa mkoa, na timu nzima iliyofika hapa, viongozi ambao mko mahali hapa. Wapendwa partners wetu kutoka makanisa ya nje ambao mmeshiriki mahali hapa. Na mimi kama alivyosema Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, mimi ndo ninaanza na sina mengi ambayo ninaweza kusema zaidi ya kusema Bwana asifiwe. Awali ya yote, napenda nimshukuru sana Mungu kwa neema yake aliyotupa hata kutupa siku hii kwa namna hii ambayo licha ya kuwepo kwa mvua nyingi bado mmesema huduma hii lazima ifanyike. Mungu awabariki sana. Aidha, nashukuru sana na ninamshukuru sana Rais kwa kutenga muda wake na kukubali kuwa pamoja nasi, yaani Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa kweli anastahili makofi mengi. Hali ya hewa haikumruhusu, lakini na kazi zake ni nyingi, lakini akasema atakuja. Washukuru sana washarika, lakini hakika nitamke tu kwamba tunayo furaha sana mioyoni mwetu kushirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, uwepo wako kwetu sisi wa Tanzania tunaweza tukaona ni wa kawaida, lakini kwa wenzetu sio jambo la kawaida, na ilibidi tuwe tunaeleza mara kwa mara kwa sababu hawakuamini kwamba utakuwepo. Hii ndio nchi ambayo waliotutangulia walitunga wimbo kwamba nakupenda Tanzania, nakupenda. Nchi iliyojaa upendo kati ya viongozi wa kitaifa na wananchi wanaoongozwa. Uwepo wako wewe kama mgeni rasmi na mgeni maalum ni kuonyesha pia kwa vitendo ni jinsi gani unatuheshimu sisi kama kanisa, lakini pia serikali yako Inavyoshirikiana kwa karibu sana na madhehebu yote ya dini, madhehebu yote ya dini na taasisi zake. Lakini pia uwepo wako hapa leo ni mwendelezo wa taifa letu kuonyesha ulimwengu jinsi serikali na dini inavyoweza kushirikiana kwa upendo, amani katika mambo mbalimbali. Nilipochaguliwa, mmoja wa waumini wangu nafikiri alitafuta kila namna, akanirushia ujumbe, akaniambia, tunakupongeza askofu, lakini tumesikia uko karibu sana na serikali. Na mimi siwezi nikawa mnyimi wa kusema hilo, kwa sababu sijalelewa kuwa kinyume na serikali, sijalelewa kutokuwa karibu na serikali. Lakini kwa kiongozi yoyote, hata wewe ambaye hauko serikalini. Hivyo ukaribu wako ambao umeuonyesha Mheshimiwa Rais, mimi natamka neno moja tu: Mungu akubariki sana wewe na wasaidizi wako. Tatu, nashukuru sana wageni wetu wote kupokea mialiko yetu kuungana nasi. Uwepo wenu umetufanya sisi tujisikie kupendwa, kuheshimiwa, lakini pia kuwa na kitu cha kuweza kuwafundisha wengine. Nimesema awali, kuna nchi ambazo haziko mbali sana na kwetu, lakini si rahisi kukaa kwa pamoja kwa amani na upendo kama huu tulionao hapa. Na ashukuriwe sana Mungu kwa zawadi hii aliyotupa Tanzania, na kuwa na serikali ambayo inaweza kukaa na wananchi wake katika mazingira yoyote. Wapendwa wana KKKT, napenda pia kuwashukuru sana kwa kunipa nafasi nyingine kwamba nitumike kama mkuu wa kanisa. Mwanzoni niliona kama ni mzaha, lakini siku zilipokwenda nilijua kumbe ni kweli, lakini leo nimejua ni kweli kabisa. Pamoja na kwamba naelewa nimeitwa na Mungu mwenyewe, ukweli ni kwamba amepitia kwenu ninyi, na hasa ninyi mliokuwepo katika mkutano mkuu wa kanisa uliofanyika mwaka jana mwezi Agosti pale Arusha. Nafasi hii mlionipa niliipokea kwa unyenyekevu, na leo nasema nimeipokea kwa unyenyekevu, tena kwa kutetemeka sana, maana ninajua si kwa kufaa kwangu mimi si lolote kabisa. Kama wangetafutwa wanaofaa, basi Alex Malasusa asingefaa. Lakini Mungu amependa niweze kumtumikia katika nafasi hii, na tena si kwa uwezo wangu, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Neema yake ndiyo inayodhihirika. Hivyo imenifanya kila wakati kuendelea kumwinua Mungu, kuendelea kumsifu Mungu, na nitafanya hivyo kwa kuwa Mungu anastahili kusifiwa. Miongoni mwa mstari ninaopenda sana katika Biblia ni ule kutoka Yohana 3:30b. Sema, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Ninamuomba sana Mungu, pamoja na mashangilio yote ambayo yanaendelea kuwepo na yatakayoendelea kuwepo, tuendelee kumpa Mungu sifa na utukufu, kwa sababu ndiyo peke yake anayestahili kusifiwa. Sisi ni watumishi tu. Na ninamuomba Mungu kamwe kamwe mimi nisichukue chembe ya utukufu, bali Mungu aliongoze kanisa lake. Mimi ni mtumwa wake na mtumishi nisiyefaa. Na napenda kutamka katika hadhara hii, tunaendelea kulikabidhi kanisa hili kwa Mungu ili aendelee kuliongoza. Hivyo Tusifikiri amekuja Malasusa, la hasha, yeye ni mtumishi tu. Kanisa hili ni la Mungu na itaendelea kuwa la Mungu. Kwa sababu hiyo, kila wakati na kila siku namuomba Mungu sana, na ninawasihi ninyi muungane nami, msiache kuniombea ili Mungu anitumie apendavyo. Nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Baba Askofu Dr. Frederick Shoo kwa mengi sana aliyoyafanya na kuyakamilisha wakati wa kipindi chake. Hongera sana Baba Askofu. Mimi nitaendeleza pale ulipoishia, maana kanisa la Mungu halina awamu. Kanisa na wito wake ni endelevu hadi pale Bwana Yesu atakaporudi kulichukua. Kwa kusema hivi, ninawaomba maaskofu wenzangu na viongozi wengine wa kanisa na watumishi na washarika wote tushirikiane kulinda na kuimarisha umoja wa kanisa la Mungu. Umoja wa kanisa la Mungu katika zamu zetu, kwa sababu Mungu anapenda umoja, na kwa njia ya Yesu Kristo, wakati ule Yesu akirejea kwa Baba yake, ninyi mnajua, naposoma Yohana 17, Bwana Yesu Kristo aliye Bwana wa kanisa alifahamu wazi kwamba katika umoja ndiyo kazi za ushuhuda na kueneza injili hapa duniani ingefanikiwa, na kwamba pasipo umoja basi adui yetu mkubwa, yani shetani, angepata nafasi ya kushindwa kwa urahisi. Pasipo umoja sisi ni dhaifu sana. Hivyo ninawasihi wana KKKT wote daima tukumbuke sala kuliombea kanisa na sala ile ya Bwana wetu kuwa na umoja. Alisema wote wawe na umoja, yani sisi sote tushirikiane, tupendane, tufanye kazi kwa umoja. Ili kusimamia umoja wa kweli, mkutano wa KKKT uliokutana mwaka jana, pamoja na mambo mengine, ulipitisha azimio la kuwa na mchakato wa kuwa na katiba moja ya kanisa. Ninamuomba sana Mungu atupe hekima na utulivu tunapoendea utekelezaji wa agizo hilo zuri. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwasihi sana kwamba tunapita nyakati ngumu ambazo watu wengi hawapendi kuongozwa. Kizazi hiki ni kizazi ambacho watu hawapendi sana kuongozwa. Tangu watoto pale nyumbani, katika kaya zetu, watu hawapendi kuongozwa na wangependa uhuru. Lakini uhuru usiokuwa na mipaka ni uhuru hatari sana. Sasa watu hawapendi kuongozwa kwa taratibu za kibinadamu, lakini zaidi inalotisha, watu hawapendi kuongozwa na neno la Mungu. Ninawaomba sana kupitia kusanyiko hili, kila Mkristo na kila aliyeumbwa na Mungu katika dini zetu mbalimbali apende kusoma neno la Mungu kwa usahihi ili kuepukana na mafundisho potofu yanayoendelea kuenea na kuharibu kundi la Bwana. Paulo aliwahi kuambia kanisa lililokuwa pale Kolosai kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Aidha, kuendelea kuheshimu uumbaji wa Mungu. Sisi tunahitaji kusimamia haya, kuheshimu uumbaji wa Mungu aliyemuumba mwanaume na mwanamke. Na hapa tumekuwa na majadiliano na kusikia mengi katika siku za karibuni juu ya ndoa za jinsia moja. Nimewahi kusema na waheshimiwa, sikumbuki kama ni Mheshimiwa Rais, kwamba hili jambo la ndoa za jinsia moja hili tuachieni viongozi wa dini.
Kwa sababu ni letu sisi. Tunajua vitabu vimesema ndoa ni mume na mke, full stop. Na ndani ya neno la Mungu hakuna sana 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 kwamba mwanadamu apewe uhuru tu, lakini pia heshima ya neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo inalotuongoza sisi. Wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tuliliona hili tatizo mwaka 2010 na tukaweka tamko inayoitwa Tamko la Dodoma. Nichukue fursa hii kwa Wakristo kujipatia nakala ya Tamko la Dodoma. Ni nakala nzuri sana inayotuonyesha utofauti kati yetu sisi wanadamu na viumbe vingine ambavyo Mungu aliviumba. Tuna wajibu wa kuendeleza uumbaji wa Mungu katika ndoa na mpango ambao Mungu ameuweka. Mheshimiwa Rais na viongozi wote waalikwa na Watanzania kwa ujumla, tukio hili la kuingizwa kazini linatokea wakati dunia inashuhudia vita mbalimbali, ikiwa na pamoja na vita kule Ukraine, sasa tunasikia kule Gaza na kule Israeli, lakini pia majirani zetu ambao wengine wameshiriki hapa, yaani ina maana nchi ya Kongo, bado wanapita katika masikitiko makubwa na mitikisiko mikubwa. Watu hawana hakika ya usalama wao wa maisha yao. Hali imewafanya wananchi wengi kukosa utulivu na wanaendelea kuwa mafukara. Moja ya kundi la viongozi wa kiroho lilipita, yani hawa UEM walipita kule Kongo na kuona jinsi ambavyo nchi hizi za maziwa makuu, yani zinaitwa maziwa makuu, Great Lakes, wanapita katika hali mbaya sana. Niwasihi sisi wa Tanzania, yoyote ambaye anatamani kuleta machafuko katika nchi, tumsihi na kumwombea kabisa ili ashindwe katika jina la Yesu. Tunahitaji sana amani na utulivu katika nchi yetu. Sisi ambao tumepata fursa ya kuona na kuishi katika maeneo ambayo watu hawana amani, hili jambo halikubaliki. Baba Askofu Dr. Frederick Shoo alipokuwa akiniapisha na kunifanyia sala, moja ya kitu ilikuwa ni kuendelea kudumisha amani. Kwa hiyo ni kazi moja wapo, na kila mchungaji ana kazi hiyo ya kudumisha amani. Niwaombe ndugu zangu, kama kuna jambo zuri kuliko yoyote, ili tusiingie katika jambo lolote ambalo litatuharibia Tanzania yetu, tuendelee kuwa na mazungumzo. Dialogue ni kitu muhimu sana. Hata Mungu mwenyewe kwa Nabii Isaya aliruhusu mazungumzo, njooni tusemezane. Mungu mwenyewe anaruhusu mazungumzo. Tusikatae mazungumzo. Sisi sote, iwe ndani ya kaya, ndani ya familia, katika maisha, na hasa sisi wanasiasa, tusikatae mazungumzo. Ndani ya mazungumzo Mungu anaonekana. Tusichukue hatua nyingine zaidi ya mazungumzo. Bwana Yesu apewe sifa. Na Tanzania hii ni yetu sote, na hakuna mwingine anayefanya kwa niaba ya Watanzania wengine. Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wetu, nina furaha sana kuona watu wa kada mbalimbali, rangi au niseme mataifa mbalimbali, vyeo tofauti, wanasiasa, dini mbalimbali na waumini wa kawaida waliokaa hapa. Tunapozungumza na kucheka kwa furaha, inanipa furaha sana moyoni na kunifanya nione kuwa kazi hii na wajibu huu si wangu peke yangu, bali tutakuwa wengi katika safari hii. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kwamba Tanzania Ukristo uliendezwa na wamisionari kama zilivyo dini nyingine. Tangu wakati huo Kanisa limekuwa likijishughulisha sana na mambo ya jamii, ikiwa ni pamoja na kazi za diakonia. Niwashukuru marafiki ambao wamefika, ambao wametushika mkono kwa miaka yote hiyo, na nina hakika hawatatuacha ili maendeleo ya kweli katika nchi yetu yaendelee kuonekana. Na hapa ninashukuru pia mabalozi walioko hapa ambao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kuwa nchi yetu pia inaendelea kupata maendeleo ya kweli, ikiwa ni katika elimu, afya na huduma ya wahitaji, yani diakonia. Pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais, kanisa letu litaendelea kuhimiza utunzaji wa mazingira, tukiamini kabisa kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, atajali na kutunza mazingira kwa makini na mazingira yanayotuzunguka. Mheshimiwa Rais, sisi Wakristo, Biblia inatuambia kwamba pale mtu anapokuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo, basi Mungu humpa mambo makubwa zaidi. Sasa mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, sisi kama sehemu ya Watanzania tujitokeze. Tusifikiri ni jambo la watu fulani, ni letu sisi sote. Lakini kwako Mheshimiwa Rais, ombi langu kwako wewe binafsi na serikali ni kwamba tunamwomba Mungu tufanye uchaguzi huu uwe uchaguzi wa mfano katika taifa letu. Nina hakika kwamba iwapo tutaendesha vizuri na kushiriki uchaguzi huu vizuri wa serikali za mitaa kwa uadilifu na uaminifu wa kutosha, basi Mungu atatupa uchaguzi mkuu wa mwaka kesho wenye amani na utakaotunza umoja wa kitaifa, kuendeleza tunu yetu ya Tanzania. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuendelea kuwaombea na kuwashauri, na ili jambo hili lifanikiwe na wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika chaguzi hizi. Nihitimishe hotuba yangu ya shukurani kwa kuwashukuru sana wageni wote kwa kuwa pamoja nasi. Hakika mmeifanya siku yetu kuwa ya furaha kuonekana hivi ilivyo. Licha ya changamoto ya hali ya hewa asubuhi, lakini bado Mungu tumemwona akiwa pamoja nasi. Ninawaomba mtakapokuwa mkirudi nyumbani, uso wa Mungu uende pamoja nanyi. Namshukuru mke wangu Erika, namshukuru sana sana kwa kunitia nguvu na kuniombea kila wakati. Asante sana mama. Lakini pia ninawashukuru watoto wetu Miriam na Frank, Michael pamoja na Messi. Ninashukuru ndugu zangu wote tuliozaliwa pamoja. Najua katika kazi hii tutabeba majukumu mengi na kusikia mengi, lakini msiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi na sisi ni watumishi tu katika kazi yake. Namshukuru sana mama yangu mzazi Subilaga kwamba amepata nafasi ya kuwepo. Mama, asante sana. Nawashukuru sana waombaji ambao mara nyingine huwa hawaonekani, lakini wapo na ndio maana tunafanikiwa. Waombaji, Mungu awaone na aendelee kuwabariki kwa kazi yenu njema. Bwana asifiwe. Nashukuru sana wote waliohusika kuiandaa siku hii ya leo, hasa kamati maalum ya maandalizi, Secretariat ya KKKT makao makuu chini ya katibu mkuu ndugu Robert na msaidizi wake katibu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani ndugu Goodluck Nkini. Mungu awabariki. Kazi yenu imekuwa njema sana, kamati ya maandalizi, na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine nashukuru tena wewe binafsi kwa kutupa heshima kuwa pamoja nasi. Pia Tunawashukuru sana wasaidizi wako. Wamekuwa bega kwa bega, wamekuwa marafiki. Mungu awabariki sana popote mlipo, mnaoonekana na msioonekana. Mungu awabariki sana sana. Ninawapenda sana ninyi. Mungu awabariki. Na mimi kama nilivyosema, mimi niko wazi kabisa, nawapenda. Naipenda sana serikali yangu. Bwana asifiwe. Lakini pia nisiache kuwashukuru Watanzania tuliopo hapa, wageni wetu mlioshirikiana nasi. Ninawaombea sana nyote, lakini namuombea kibinafsi na kwa upekee, na nitaendelea kukuombea, na naomba ndugu zangu maaskofu tuendelee kumwombea rais wetu apate afya njema, aweze kuliongoza taifa hili vema kwa jinsi ambavyo Mungu amempa nafasi yake na zamu yake. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Na mwisho sasa uniruhusu ndugu Rais, naomba nilete maombi mawili kwako. Kwanza, ombi letu ni uweze kupokea zawadi ndogo kwa niaba ya kanisa kama alama ya kushukuru kwa kufika kwako. Lakini pia ili nisirudi tena mahali hapa, ninajua Watanzania jinsi wanavyokupenda, wangependa sana pia wakusikie. Wangependa sana wasikie, na hata wageni wetu waamini ya kwamba rais ameshiriki katika tukio hili. Mungu akubariki sana mama, na tunakuombea afya njema utakaporudi pia. Amina.
Mhasham Baba Askofu Dr. Alois Gehaz Malasusa, Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mhasham Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, Mkuu wa Kanisa mstaafu, pamoja na wenzi wenu Erica na Janet, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo nasi, Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine wa vyama vya siasa. Natambua pia uwepo wa Mama Anna Mkapa, mama yetu, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa wilaya zote za Dar es Salaam, Mhashamu Askofu James Ole Melio, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri kule Kenya, mpendwa Askofu Dr. Christian Samraj wa Kanisa la Kilutheri la India Kusini, Mhashamu Askofu Dr. Jonas Dibisa, makamu wa rais wa Shirikisho la Makanisa ya Kilutheri Duniani, Mpendwa Mchungaji Dr. Fidon Mwombeki, Katibu Mkuu wa Baraza la Makanisa Barani Afrika, wahashamu maaskofu wote wa KKKT na maaskofu wa makanisa mengine mliopo pamoja nasi, wapendwa maaskofu na viongozi wengine wa dini, wanachama wa Umoja wa Kiinjili na wa Misioni, waheshimiwa wasaidizi wa maaskofu, wapendwa makatibu wakuu wa KKKT na CCT pamoja na makatibu wakuu wengine mliopo, Mheshimiwa Mufti pamoja na viongozi wakuu wa dini mliopo, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mliopo nasi, wageni waalikwa wenzangu, washirika, mabibi na mabwana. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu zangu waandishi wa habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanisa mnaniangusha. Kuna kazi ya kufanywa bado. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wana KKKT, maneno matakatifu ya Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 20 yanasema, kwa maana popote pale wanapokusanyika wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo hapo kati yao. Katika mkusanyiko huu wa kumwombea kiongozi wetu aliyeitwa na kuitika wito wa kulitumikia kanisa, hatuko peke yetu. Bwana Mungu yu pamoja nasi. Hivyo tunao kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa rehema zake zisizokoma na kutuwezesha kushuhudia ukuu wake leo hii kupitia tukio hili adhimu katika kanisa la KKKT. Niseme kwamba bado tunayo kumbukumbu nzuri sana ya sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya KKKT zilizofanyika mjini Arusha mwezi Agosti mwaka jana 2023. Mwaliko wenu huu wa kutaka nijumuike nanyi tena katika tukio hili la kihistoria katika utumishi wa Askofu Alex Gehaz Malasusa umedhihirisha upendo wa kipekee kwangu binafsi na kwa serikali inayoiongoza. Asanteni sana. Nitumie fursa hii pia kama mkuu wa nchi kuwakaribisha sana wageni wote waliotoka nje ya nchi ili kushuhudia tukio hili kubwa hapa nchini. Karibuni sana. Distinguished guests, we are warmly welcoming you all to Tanzania. We are honored and blessed to have you with us here, and it's our hope that you will enjoy your stay. You are welcome to Tanzania. Uwepo wa wageni hawa ni uthibitisho na kielelezo tosha cha mapenzi yaliyopo kwa KKKT na ushirikiano waliojenga na kudumisha baina yao na taasisi zingine za ndani ya nchi na waumini kwa ujumla. Hongereni sana. Mhashamu Askofu Malasusa, ninakumbuka mara tu ulipochaguliwa kuliongoza kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, nilikuandikia kupitia mtandao wa kijamii kukutakia heri na kukutia moyo, na mimi sikukuuliza kama uko karibu na serikali, lakini nilikutia moyo. Nilirejea maneno ya Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Kumbukumbu cha Torati sura 31 mstari wa 8 yasemayo, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Nilitumia hekima ya maneno hayo kwa kutambua uzito wa majukumu ya uongozi Na dhima unayoibeba kwa Mungu na waumini wa kanisa hili. Kwa sie tulio kwenye uongozi, pamoja na kukupa hongera, pia ni lazima tukupe pole na kukuombea subra, hekima na stahamili au stahamala kwenye uongozi wako. Uwezo, uzoefu na kujituma kwako kumekuvusha mpaka kufikia hatua hii tunayoshuhudia leo. Natambua penye nia hapakosi njia, na kama hapana njia, basi Bwana atafanya njia. Niombe ukawe baraka kwa kanisa hili, waumini na taifa kwa ujumla. Natambua Baba Askofu kwamba pamoja na kuwa muumini mzuri na msomi hodari wa theolojia, uliwahi pia kuwa mkuu wa KKKT kati ya mwaka 2007 hadi 2015 pale ulipopokea kijiti kutoka kwa Askofu Dr. Samson Mushemba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Natambua pia kwamba ulikuwa mkuu wa KKKT wa kwanza mwenye umri mdogo kuliko wote kuwahi kuliongoza kanisa hili ukiwa na umri wa miaka 47 tu. Hivyo basi kuchaguliwa kwako leo kwa mara nyingine hakujaja kwa bahati mbaya, bali kumetokana na historia yako na ukomavu katika uongozi wa kanisa. Vile vile kunadhihirisha imani na tathmini au thamani ya viongozi na waumini wenzio walionayo juu yako. Hongera sana Baba Askofu Malasusa. Ni dhahiri kwamba una uzoefu, uwezo na uelewa mkubwa kuhusu misingi pamoja na mifumo ya uendeshaji wa kanisa hili. Hivyo waumini wa kanisa hili na wananchi kwa ujumla watanufaika sana na ubobezi wako. Natambua pia wewe ni mtu wa maombi na mwepesi wa kujifunza kutoka kwa wengine. Kwa hivyo, unapopokea majukumu haya, ningependa kukushirikisha maneno mazuri kutoka kwa Mithali au kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na 6 yasemayo: Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yake. Kwa niaba ya serikali, napenda kukuahidi ushirikiano wa dhati katika utekelezaji wa wito huu mkuu na katika majukumu yako. Kwa waumini wa KKKT na Tanzania au Watanzania wote kwa ujumla, na wasihi wakuunge mkono na kukuombea ili uendelee kuliongoza kanisa hili kwa mapenzi na uaminifu mkubwa kama ambavyo umekuwa ukifanya. Ndugu zangu wana KKKT, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompongeza mtangulizi wa Baba Askofu Malasusa, naye ni Mhasham Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo, kaka yangu. Chini ya uongozi wake alifanya jitihada za kuendelea kuliimarisha kanisa, na leo hii anakukabidhi kanisa lililo imara zaidi na lenye mchango mkubwa kwa waumini na taifa kwa ujumla. Namshukuru sana Askofu Dr. Shoo kwa ushirikiano wake kwa serikali ninayoiongoza. Nataka niseme hapa mbele yenu ndugu waumini, nilikuwa nasikia kanisa la KKKT, lakini kaka yangu Dr. Shoo ndiyo amelitambulisha kanisa hili kwangu na nikalielewa kwa vizuri sana. Ni imani yangu kuwa milango yake ambacho Mungu amempa yeye, kisima cha hekima na busara, aturuhusu tuendelee kuchota. Baba Askofu Malasusa, nimesikiliza hotuba yako kwa umakini. Imeelezea mambo mengi ya msingi na ya kiuongozi. Kwa ufupi, umezungumzia umoja, amani na mshikamano wa kitaifa. Lakini pia umezungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kuhusu amani, nami nakubaliana nawe kwa 100% kwamba tukiwa wamoja tutajenga taifa lenye umoja, mshikamano na lenye watu wanaoheshimiana na kuthaminiana. Kama ambavyo umoja ni muhimu kwa kanisa, vivyo hivyo umoja ni muhimu zaidi katika ujenzi wa taifa.
Na maneno haya mmemsikia ameyasema vizuri sana Baba Askofu Mhashamu Askofu kutoka India. Namshukuru sana, nami naungana naye. Sasa katika kuyatia nguvu maneno haya, katika uongozi huu tumekuja na falsafa ya R4, yaani kwa Kiswahili ni maridhiano, mageuzi, ustahimilivu na kujenga upya taifa letu. Lakini kwa Kiingereza ndio zinasimama zile R4. Sasa nataka nihusishe au nizihusishe R4 na maneno yaliyosemwa kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 25 yanayosema, nayo nyumba kama ikigawanyika dhidi yake yenyewe, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Lakini huku kwa Waswahili tunasema nyumba isiyolongwa haimei. Yaani nyumba kama haizungumzwi, kuna tofauti hazizungumzwi, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Lakini nyumba ikigawanyika, ndani ya wenye nyumba ikigawanyika, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Sasa nchi yetu isende kuwa nyumba hiyo, na ndiyo maana tumekuja na falsafa hii ya R4 ambayo inatuasa kuwa ili tuweze kupiga hatua kubwa za kimaendeleo ni lazima tuendelee kuwa wamoja kwa kuhubiri na kuishi kwa umoja. Na haya yote hayaji ila kwa mazungumzo. Nadhani amesema Baba Askofu Malasusa. Mhashamu Baba Askofu Malasusa, umezungumzia pia suala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Binafsi nauchukulia uchaguzi huu kwa uzito mkubwa sana, kwani uchaguzi unaotoa viongozi katika maeneo tunayoishi. Nirejee wito wangu kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye uchaguzi huo, na kwa vyama vya siasa viteue wagombea wazuri ili wananchi wawe na uwanja mpana wa kuchagua viongozi wanaowafaa. Hakika dhamira yetu ya kuimarisha demokrasia iko wazi na hilo tunaendelea kulisimamia. Hata hivyo, kama wasemavyo wataalamu wa demokrasia, ujenzi wa demokrasia unahitaji zaidi wana demokrasia, pengine kuliko hata demokrasia yenyewe. Yaani kujenga demokrasia si tu kuwepo demokrasia, lakini unahitaji wana demokrasia wa kuijenga hiyo demokrasia yenyewe. Kwa bahati mbaya, sio kila aliye kwenye michakato ya kidemokrasia ni mwana demokrasia, wengine ni wanaharakati. Na hapa ndipo tunapopata shida, kutofautisha wana demokrasia na wanaharakati. Hata hivyo, tutaendelea kulinda na kudumisha misingi ya demokrasia hapa nchini kwetu na kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira yanayotuwezesha au yanayowezesha demokrasia kushamiri zaidi, huku tukiendelea kulinda amani na umoja wa kitaifa. Ni kweli kwamba amani ni kichocheo kikubwa cha maendeleo na ustawi wetu. Serikali itaendelea kutunza amani ya nchi yetu ili wananchi waendelee na shughuli zao mbalimbali za ujenzi wa taifa, ikiwemo kutekeleza haki yao ya kuabudu. Utakumbuka mwezi Agosti mwaka jana kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa hili, nilirudia mara tatu tena kwa msisitizo mkubwa kwamba hakuna mwenye misuli wala ubavu wa kuharibu amani na usalama uliojengeka kwa miaka mingi kwenye taifa hili. Serikali itasimamia kwa nguvu zote kuwepo kwa amani na usalama, tukitumia hekima na busara pia. Niwahakikishie Watanzania wote kwamba Tanzania ni salama na serikali ni wajibu wetu kuendelea kudumisha amani na usalama huo. Ndugu zangu wana KKKT, niruhusuni sasa nizungumzie suala moja lenye umuhimu wa kipekee kwangu binafsi kama mwanajamii na kiongozi wa serikali. Swala linalohitaji ushirikiano mkubwa kati ya serikali na taasisi zote za dini nchini. Hili si jambo jingine bali ni umuhimu wa kudumisha taasisi ya familia nchini. Protection of the family unit. Ningependa kujielekeza katika masuala mahsusi matatu. Kwanza, kuhusu changamoto katika kulinda familia. Pili, madhara yake kwa ustawi wa jamii, Na tatu na mwisho ni kuhusu nafasi za taasisi za dini katika kulinda familia. Ndugu zangu, taasisi ya familia kote ulimwenguni na hapa nchini inaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya ya mwaka 2020-2022 ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha kwamba zaidi ya nusu ya Watanzania walio katika umri wa kuoa au kuolewa hawajaingia kwenye ndoa. Kwa wakazi wa mijini ni wastani wa asilimia 61.5, mabechula wanazunguka tu huko. Na ndio maana tunazungumzia ubakaji hauishi, kuna mibechula inazunguka huko. Lakini kule vijijini ni asilimia 55.5. Aidha, kwa wale wanaofanikiwa kuingia kwenye ndoa, kuna changamoto mbalimbali zinazosababisha migogoro ya ndoa. Kwa mfano, mwaka 2022-2023 tulikuwa na mashauriano ya migogoro ya ndoa 39,571. Katika nusu ya kwanza ya mwaka 23-24 pekee tayari tumeshapokea mashauri 28,773. Kwa upande mmoja, ongezeko hili limetokana na kuboreshwa kwa mfumo wa kuripoti na uamuzi wa kuajiri maafisa ustawi wa jamii zaidi. Jambo hili inabidi tulitafakari kwa kina kama wanajamii, kwani asilimia kubwa ya migogoro hii ya ndoa inahusisha ndoa za vijana au ndoa changa. Tunatoa fedha nyingi, masherehe makubwa, michango mingi, baada ya mwaka, miaka miwili, watoto kila mtu kwake. Sasa wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha hii familia, hii taasisi inapewa umuhimu wake. Kwa upande mwingine, familia zetu pia zinakabiliwa na changamoto ya matukio ya ukatili. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi, mwaka 2022 kulikuwa na matukio 30,566 ya ukatili yakilinganishwa na matukio 29,373 yaliyoripotiwa mwaka 2021. Hii sawa na ongezeko la asilimia 4.1. Takwimu hizi zinaonyesha waathirika wakubwa wa matokeo ya ukatili ni wanawake na watoto. Hali hii ni lazima ibadilike kama kweli tunapata mafunzo ya kiimani. Hapa kuna swali kubwa. Kuna kazi kubwa baina ya serikali, viongozi wa dini na jamii. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Hapa ndo pale panapotakiwa kazi ya uokovu wa roho za watu. Haya yote yanatokea kwa sababu roho za watu zimeharibika. Tunaishi kama tuko kwenye ile hadithi ya Animal Farm. Kila mmoja anamuinda mwenziwe. Sasa tukiangalia taasisi za dini zinavyokuwa, dini zote na matokeo haya yanavyokuwa haviendani. Kwa lazima tujitafakari kama wanajamii, roli yetu taasisi za dini, roli ya serikali, lakini pia wajibu wa jamii yenyewe. Tunafanyaje kulinda haya yasitokee? Wataalamu wanasema family is the basic unit of a society. Yaani familia ni taasisi ya msingi kwa wanajamii yoyote au kwa jamii yoyote. Bila familia hakuna jamii, na bila jamii hakuna taifa. Sasa kama familia zinaharibika, ina maana jamii yetu nayo itakuwa ya hovyo hovyo. Kama jamii ya hovyo hovyo, na taifa nalo linakuwaje? Lazima turudi nyuma, tujitathmini, tuangalie tumejikwaa wapi na turekebishe ili tujenge taifa bora. Athari za kuvunjika kwa familia ni kubwa sana na zinadhihirisha au zinajidhihirisha kwenye jamii yetu. Vitendo vya ukatili na athari katika malezi ya watoto ni sehemu tu ya matokeo ya kuitikisa taasisi ya familia. Tunashuhudia ongezeko la watoto wanaokosa misingi ya malezi ya familia na kuongezeka hatari ya kulelewa na watu wasio na nia njema kama anayeweza kuwa nayo mzazi kwa mwanaye. Mzazi unapolea mwanao, Unamlea kwa mapenzi yote na nia yote kwamba awe mtoto njema, mwema, aje akufae na aje kufaa taifa. Ukimuacha baba, unatoa talaka kwa mama na watoto pia, sijui zinakuwa talaka ngapi. Kwa watoto wanaenda kukuzwa na mama, hana uwezo, hana kipato, watoto wanakuwa wenyewe, wanalelewa na watu tu huko njiani. Na ni matokeo yake tunazalisha watoto wenye majina kadhaa. Watoto wetu wenyewe ni panyarodi, watoto wetu wenyewe sijui mbwa wa nani, watoto wetu wenyewe wana majina ya ajabu ajabu. Lakini wengine wanaobahatika kupita shule vizuri na wakakua wakawa vizuri tu, wakashika taasisi nyingi, lakini amekosa msingi mzuri wa malezi ya familia na ya kidini, performance yao pia inakuwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kama tunataka kweli kujenga taifa zuri la Tanzania kama Mungu alivyotuumba vizuri, ameliumba taifa zuri, mito, mabonde, ardhi nzuri yenye mbolea, bahari, watu wazuri, nyoyo rahimu, lakini tunaharibu taifa. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa dini tushirikiane na serikali na wanajamii, tuone tumekosea wapi na tujenge vizuri taifa letu. Kwa kutambua changamoto hii na athari zake kwa jamii, mwaka 2022 tuliamua kuunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa lengo la kushughulikia changamoto na kutoa huduma kwa makundi maalum yakiwemo watoto, wanawake na wazee. Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru maafisa wa ustawi wa jamii kote nchini kwa kazi kubwa wanayoifanya. Natambua bado hawatoshi, lakini tutaendelea kuimarisha kadri hali inavyoruhusu na tutashirikiana na wadau wengine katika kuhakikisha huduma hizi zinapatikana. Tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na athari hasi zinazoweza kujitokeza katika au kutokana na matumizi yasiyofaa ya mitandao ya kijamii. Na nadhani huyu ndiye adui mkubwa wa wazazi wenzangu. Huyu ndiye adui mkubwa. Wanasema ili macho yasiharibike, basi simu ushike hapa, uwe unaishika simu karibu hapa utumie. Sasa watazameni watoto wetu wanatumia hicho kipengee na simu zinatumiwa wako hapa, lakini wanachofanya hivyo ni kwamba mzazi usione anachokifanya kwenye simu. Ukienda kwa ghafla ukichukua ile simu utakayoyakuta anayajua Mungu na mwenyewe alikuwa akiyatizama. Kwa hiyo wazazi tuwe makini katika kuwachunga watoto wetu. Sasa pamoja na jitihada hizo za serikali, bado suala hili linahitaji ushirikiano zaidi. Ndio maana nilidhani ujumbe wangu wa siku ya leo ujikite katika suala la familia na malezi. Ninaamini taasisi za dini zina nafasi kubwa ya kusaidia kwa kutoa mafundisho ya ndoa na familia. Nilikuwa nazungumza na makatibu pale. Kwaya zikija wanawake wengi kuliko wanaume. Wakaniambia hata kwenye mafundisho wanawake wengi kuliko wanaume. Nikawaambia, alafu wakaniambia kuna kwaya ya wenza wa wachungaji wanawake. Nikaambia hakuna wachungaji wanawake, akasema wapo. Je, wenza wachungaji wanawake wamo kwenye kwaya? Anasema hawamo. Nikaambia sasa muone wanaume mnavoliacha kanisa. Wanaume mnaliacha kanisa. Na wakaniambia hata kwenye mafundisho wanaokwenda wengi ni wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake ndio tumebeba kanisa, ndio tumebeba dini, ndio tumebeba dini. Lakini wanaume, sasa wito wangu kwa kanisa kufanya jitihada. Mimi najua ili wawe wakubwa watoto wetu lazima aje kwanza anapewa nini ile ya kwanza? Kipa imara. Kisha sijui anakuja kula komunio sijui. Alafu anakuja kupata mafunzo gani? Wanawatoroka wapi? Na hayo yote wanafanyiwa wanawake na wanaume, si ndio? Wanaume wanawatoroka wapi?
Na ukenda ukifuata huko kwenye mambo machafu yanayofanyika huko. Zamani viongozi wetu wa dini wakisimama, wanawake mashetani, wanatushawishi, wanafanyaje? Sasa nadhani wanaume wamekuwa majini badala ya kuwa mashetani. Message yangu hapa ni kwamba tukamate watoto wetu waje kanisani, wapate mafunzo ya dini, watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini na kwa dini nyingine hivyo hivyo, tuhakikishe watoto wetu wa kike na wa kiume wote wanapata mafunzo ipasavyo ya kidini, sababu ni kupitia dini tu ndio tunapata miongozo ya maisha. Kwa hiyo tukiwa wote tumefunzwa miongozo ya maisha, yanayotokea sasa hivi yasingetokea. Yasingetokea. Wale wakongwe wenzangu nadhani mtajua, huko nyuma kumfata mtoto wa kike ilikuwa kazi kweli kweli, kazi kweli kweli, licha kuthubutu kwenda kumkamata na kumlazimisha afanye hayo mambo, lakini ile kumfata ilikuwa kazi kweli kweli. Lakini ilitokana na nini? Mafunzo ya kidini na ya nyumbani. Sasa wazazi tuko busy, tumeacha, turudi tukafundishe watoto wetu. Na hapa nataka sasa nihusishe niliyoyasema na kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20. Kitabu kinasema au kinatukumbusha sote wajibu kuhusu au wajibu wetu kwa familia na malezi yanayofaa. Na naomba ni nukuu. Kinasema, ninyi wake watiini waume zenu na kama inavyopaswa katika ilivyopaswa katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, wala msiwe wakali juu yao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, kwa maana hii humpendeza Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakawakatisha tamaa au wakawakata tamaa. Sasa kama maandiko yanatuelekeza hivi, si wote tunavyo hivi vitabu? Twendeni tukasome tena hiki kipande, halafu kila mtu ajitathmini mwenyewe. Kila mtu ajitathmini. Je, yaloandikwa hapa yapo ndani ya nyumba yake? Yamo? Kila mtu akajitathmini wenyewe, halafu tutajua njia ya kufuata. Sasa ni muhimu sana kuimarisha taasisi ya familia, kwani wazazi wakiwa imara na wenye masikilizano watatoa malezi mema kwa watoto na wataandaa waumini wema. Mwanajamii wataandaa waumini wema, lakini wanajamii wema na raia wema. Raia wema aliyetokana na malezi mema atakuwa ni kiongozi mzuri na anao nafasi kubwa zaidi ya kulea raia wengine wengi wa aina yake, na hapo ndio taifa litakuwa limesimama vyema. Hivyo taasisi za dini zina mchango mkubwa katika kufinyanga taifa letu au kufinyanga taifa lenye watu wema na wanaowajibika. Tunayopambana leo nayo mengine ni kutokana na kwamba wengine wamekosa bahati ya kupita kwenye njia hizo, walijilea wenyewe na kwa hiyo wanajiendea tu. Lakini sasa turudi, makosa yale tuliyofanya nyuma yafanye tena. Baada ya kusema hayo, nataka nigusie kidogo masuala ya hali ya hewa hii tunayoiona sasa. Kwa muda sasa, Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini ilitoa tahadhari kuhusu mvua kubwa katika baadhi ya maeneo yetu Tanzania. Sasa tunapata taarifa na tumejionea athari zinazoendelea kuripotiwa au kutolewa taarifa kutokana na mvua hizo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ikiwemo vifo, lakini pia kuharibika kwa miundombinu na kukatika kwa mawasiliano katika maeneo mbalimbali. Sasa nitumie fursa hii kwanza kutoa pole kwa wananchi walioathirika na mvua hizi, na niombe sote Tuwakumbuke kwa sala, maombi na matoleo au majitoleo, ili tuwasaidie na wenyewe waweze kuishi vyema. Kwa upande wetu serikali, tayari tumewaelekeza mawaziri wanaoshughulika na sekta mbalimbali kama ujenzi, afya, sekta za maji, sekta ya umeme, kuwa saa zote wakae kwa tahadhari na wachukue hatua za haraka pale matatizo yanapotokea. Kwa upande wa serikali tumekaa vyema, na yanapotokea tunakwenda lile la haraka tunalifanya haraka, la kusubiri tunatafuta njia mbadala ili tuende vizuri. Nimeelekeza mamlaka zote kuwa kwenye hali kama nilivyosema ya tahadhari na utayari, lakini jeshi la uokoaji nimewaambia wajipange kwa misaada ya haraka. Ndugu zangu, pamoja na serikali kuwa tayari, ninaloomba ni kwamba kwa miaka mingi tumekuwa tukisemea wananchi kuto kujenga maeneo hatarishi. Pamoja na wito huo, bado watu wengi wamejenga huko Tegeta Tegeta, huko pembezoni mwa mto kwenye maeneo hatarishi. Lakini tumekuwa tukizungumzia masuala ya kubadilika kwa tabia nchi, kubadilika kwa hali ya hewa, kubadilika kwa mazingira. Tabia ya hali ya hewa ya nchi imebadilika. Kwa hiyo tunawataka wananchi wawe na hadhari. Wale wanaohisi wako kwenye maeneo ya hatari waondoke, wasogee juu, ili haya mambo yakitokea, kwa sababu hatuwezi kudhibiti kiwango cha mvua inayonyesha, hatuwezi kudhibiti. Na katika miji, angalau huko vijijini, tumeanza sasa kuchimba mabwawa ya kuhifadhi maji. Tumeweza kutengeneza catchment area, maeneo ambayo yatadaka maji na kupeleka kwenye mabwawa mbalimbali, kwa mifugo, kwa kilimo, lakini kwa umeme. Sasa katika maeneo ya mji hayo hayawezi kufanyika. Niombe sana wananchi tuchukue tahadhari na kuliepusha taifa na misiba mikubwa au hatari kubwa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Nilihisi leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wananchi, wananitizama, taifa linanitizama, nilizungumze hili. Walio maeneo ya hatari waondoke, kwa sababu kuna maafa, lakini kuna yale ambayo kwa kiasi fulani sisi wenyewe tunayachangia. Kwa hiyo niombe sana wananchi wasikilize yale serikali tunayosema. Ndugu zangu, nikihitimisha, naomba nimpongeze tena mkuu wetu mpya wa kanisa na kumtakia kila la heri. Namwahidi yeye na viongozi wote wa dini nchini kwamba serikali itaendelea kulinda uhuru wa kuabudu nchini kama ilivyoainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru tena kwa mwaliko huu ambao umenipa fursa leo ya kuzungumza na taifa. Singenialika Jumapili ya leo, nilikuwa na kazi kadhaa za kufanya. Nilikuwa tayari nimeshaporomosha nguo, japo rais napanga kabati langu. Nafanya usafi chumbani kwangu. Kwa hiyo Jumapili ya leo ningekuwa busy nafanya hivyo. Lakini mwaliko wenu umenipa fursa ya kuzungumza na taifa, na washukuru sana. Nashukuru zaidi kwa mapokezi mazuri na kwa zawadi mlionipatia. Nawatakieni nyote neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Na kwa kaka yangu Malasusa na kutakia utumishi mwema. Kwa kaka yangu Frederick Shoo na kutakia utumishi mwema kwenye dayosisi yako. Na Mwenyezi Mungu awabariki wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni wetu, tunakushukuru sana sana kwa hotuba hii nzuri, hotuba ambayo Imejaa hekima, maelekezo, maonyo, lakini pia inaonyesha upendo. Kubwa zaidi, tumeona jinsi ambavyo unapenda kusoma neno la Mungu. Hilo nisiondoke bila kulisema. Umegusa mioyo yetu sana. Huwa nawakumbusha viongozi wengi na hasa wale wa kisiasa, wanapenda kuwaongoza watu walioumbwa na Mungu, lakini hawataki kusoma neno la Mungu. Wewe umedhihirisha kwamba unaishi kwa kumpenda Mungu na kusoma misahafu mbalimbali, sio tu ya dhehebu unaloshiriki, lakini na wengine. Na hapa Tanzania Mungu ametupa kitu cha pekee, na hasa nasema kwa ajili ya wageni wetu. Sisi hapa tunaishi kwa pendo la Mungu. Licha ya tofauti za madhehebu yetu, lakini lazima tunakutana katika maisha ya kila siku na watu wa madhehebu mengine. Kwa hiyo hapa kwetu dialogue au mambo ya ekumene sio mambo ya kwenye makaratasi, ni mambo tunayoishi. Rais wetu amekuwa mfano siku hii ya leo. Mungu akubariki.